Swali nzuri na ni swali ambalo pia kila Mkenya anahitaji kuhusishwa. Hii serikali mpya ilipokuja tulisema kwamba tunahitaji kitu inaitwa a whole country approach for health audit, ili kusudi tuone tulipoenda kwenye ugatuzi nini tumefanya vizuri, nini hatujafanya vizuri, na ni nini ambacho kinahitajika kufanyika ili kusudi tuendelee kuboresha afya. Basi ninasema hivi, tunaposema afya iligatuliwa, ni ukweli ama ni uongo? Wewe unajua kwamba sio ukweli, kwa sababu afya ina mihimili sita. Mihimili hiyo moja yao ni financing. Financing ni nani anafanya? Ni national government. Referral services ni nani anafanya? National government. Wao wamepewa public health, primary health care services. Sasa hii ni ile mahali ambapo una sensitize, ili unafanya ile kitu inaitwa health promotion and preventive services. Unaambia Wakenya, mkiwa mna uchafu mnatupa namna gani, ama mtazuia magonjwa namna gani, ama mtatumia lishe namna gani kuavoid ama kuzuia magonjwa ile ambayo inaweza kukupata ikiwa hautumii lishe vizuri. Hiyo ndio kazi yao. Lakini referral inaanzia pale chini kwa nyumba. Wakati ambapo mimi nazunguka nakuja na kupata wewe ni mgonjwa na kuambia, kwa mfano sasa tuko na community health promoters. Wanakuambia wewe ni mgonjwa. Hiyo ni referral services. Anamtuma kuja kwa sehemu ya hospitali, anaangaliwa. Kama hospitali hiyo ya kitengo cha chini hawawezi, wanamtuma tena. Kwa hivyo health is a shared function. But having been shared, kuna kitu ina miss, which is pia ni muhimili mzuri ambaye ni ile ambaye ya uongozi na sheria ambaye ni governance. Governance, tumekosa kuwa na coordination. Kila county.